Jina naitwa Nuru Juma Magohe, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mwadui. Leo tarehe 10 kwenye saa 4 nilipata taarifa kwamba kuna mtu amekutwa kwenye vichaka kachomwa moto. Baada ya kupata taarifa ile nilikwenda ili kuangalia ni vipi ilikuwa. Nimefika pale nikakuta kweli kijana mwenye umri wa miaka kama 22 hivi amechomwa moto mwili mzima na nguo hana, yuko uchi. Kwa hiyo kuna eneo ambalo yalikuwa wamemchomea, alafu eneo jingine wakamsukuma wakamtupia huko. Lakini hakuna chochote ambacho tulikikuta pale kwamba ameiba au nini. Baada ya kuangalia vile, ilibidi nichukue hatua inayofuata kwamba niite polisi kwenye tukio, na polisi walikuja wakamchunguza na baadaye wakabeba mwili wakaupeleka hospitali kwa usiku wa kuamkia leo tarehe 10 mwezi wa 6 2024. Hakuna hata mtu mmoja ambaye anamfahamu. Ni kijana ambaye haijulikani ni wa wapi, haijulikani kwa sababu hakuna chochote ambacho kimekutwa pale wala alama yoyote ile kwamba labda hiki. Amefungwa kamba akachomwa na vidumu fulani hivi, vifuniko vya madumu ya petroli vikiwepo pale. Kwa hiyo haijulikani ni kwa lipi kafanyiwa kitendo hicho. Amechomwa usiku kwa sababu wakati nimefika pale alikuwa bado anapumua na kuhema kwa maumivu. Baadaye baada ya saa 1 tusubiri polisi, akawa amekata roho. Kwa mujibu wa sheria ni kwamba mtu hata kama amefanya kosa huwezi ukajichukulia hatua mikononi, isipokuwa kuna vyombo maalum ambavyo vinahusika kama polisi na sungusungu ambao tumewaandaa kule kwa ajili ya ulinzi. Kwa hiyo ninakemea tabia ile kwa sababu ni kuumiza na huna uhakika kama kweli huyu mtu amefanya kosa fulani na kumtolea uhai wake. Ukizingatia kwamba katiba inatuelekeza kwamba kila mtu lazima aweze kutunza haki ya kuwa na uhai wa kuishi. Mimi kwa naomba tu kwamba wakazi wa mtaa wangu wawe wepesi kutoa taarifa kuliko kama hivi leo mpaka saa 4 wachunga ng'ombe ndio wametoa taarifa wakati majirani wapo. Hivyo ingependeza sana wanapoamka asubuhi wachunguze maeneo yao wanayoishi. Ungeweza kumpata mapema yule mtu na kuleta polisi, labda angepona.